Timotheo Mzava from Korogwe DC.
Thank you, Honorable Speaker, for this opportunity. Let me go straight to the issue of delaying of timely completing of development project in our locality is highly resulting from low understanding to the community about the development agenda. People don't feel the ownership of those projects. Therefore, we need to educate the community those projects belong to them and therefore their own benefits. Thank you.
In Kiswahili.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Mimi nafikiri miradi mingi ya maendeleo haikamiliki kwa sababu wanajamii kutokuelewa kuwa miradi ya maendeleo haiwahusu. Jamii ielimishwe kuwa miradi hiyo ni ya maendeleo kwa manufaa yao. Asante.
Honorable Alfred Hamisi Kimeo from Korogwe TC.
Honorable Speaker, I think our experts should follow the prescribed procedures to the project to be done according. Thank you.
In Kiswahili.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Kwa mtazamo wangu, wataalamu wafuate hatua zinazotakiwa ili kukamilisha miradi kwa wakati. Asante.
Honorable Umi Mwalimu from Tanga TC.
Honorable Speaker, I am thankful for this chance. In our area, slow community participation causes the delay of time accomplishment of development projects. Therefore, Honorable Speaker, we need more community education on the ownership of those projects so as people could participate voluntarily in construction of classrooms and hospitals. Thank you.
In Kiswahili.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Ushiriki mdogo wa jamii unaweza kusababisha miradi kutokamilika kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninashauri jamii ipewe elimu kuwa miradi hii ni mali yao ili waweze kushiriki katika miradi hiyo kwa wakati. Asante.
Honorable January Makabo from Bumbuli.
Thank you, Honorable Speaker. The geographical difference in our places affect the construction cost, but we are given the same amount of money. Therefore, the budget allocation should consider the remoteness of the area and increase the money accordingly. Thank you.
In Kiswahili.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Tofauti ya kimazingira inaathiri umalizaji wa miradi. Hivyo, bajeti itengwe kulingana na mazingira na itofautiane kati ya sehemu moja na nyingine. Kwa mfano, hauwezi ukafananisha ujenzi unafanyika katika shule ya msingi Gereza na ujenzi
Honorable.